Tutakuwa na Brother Joel. Naamini kabisa tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwake.
Wewe ambaye unahisi unakipaji fulani, work on it. Tafuta watu ambao wanafanya kama unachofanya wewe, waliofanikiwa, walifanikiwaje? Chimba kuhusiana na hicho kitu. Katika masaa yako 24, kile ambacho unatumia muda mwingi kukifanya, automatically utakuwa hicho kitu. You can't be a footballer and then masaa 18 katika siku unayatumia kuangalia movie, unless unataka kuwa movie director. Encourage watu kujua kwamba kile kipawa Mungu alichokupa ndio sahani yako Mungu aliyokuumba nayo. Through that ndio utapata kipato na kusudi lako linajengwa humo. Ndio maana kila mtoto anayezaliwa mchanga anakuja amefunga ngumi namna hii. Maana yake ni kwamba kila mtu anacho kitu special cha kwake Mungu alichompa cha kuja nacho duniani. Education is a means to an end. It's not an end to itself. Elimu itumike kukinakshi kile kipawa Mungu amekupa.
Je, ni changamoto gani ambayo ilikuwa ni kubwa sana uliowahi kuipitia katika maisha yako? Ni kipi ulichojifunza kupitia changamoto hiyo ambayo iliwahi kukutokea?
Yeah, swali zuri huwa nalipenda.
It's time to take your seat at the table of HW as we present ideas that matter, a catalyst for bold action.
Karibuni sana, tutakuwa na Brother Joel. Pia tunashukuru sana kwa uwepo wake. Naamini kabisa tutajifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Hapa hili swali nahitaji ufafanuzi kidogo, kwamba tunajua kwamba kila mtu huwa anapitia changamoto na tunaamini hata na wewe ni binadamu unapitia changamoto. Je, ni changamoto gani ambayo ilikuwa ni kubwa sana uliowahi kuipitia katika maisha yako ambayo kamwe huwezi kuisahau, lakini ni kipi ulichojifunza kupitia changamoto hiyo ambayo iliwahi kukutokea?
Yeah, swali zuri huwa nalipenda. Changamoto ambayo mimi naikumbuka kwenye maisha yangu ni kwamba nilipokuwa form 5, of course, yeah, wakati wa kuingia form 6 niliumwa ghafla. Niliumwa ghafla nikiwa kwenye likizo ile ya form 5 kuingia form 6 nikiwa nyumbani Dar es Salaam, na ikanisababishia baadaye ikaja kugundulika ni tatizo la moyo ambalo ilikuwa ni shida kubwa sana ya valves ambazo zilisababisha sikuweza kurudi tena shuleni kwa kipindi cha mwaka mzima, na for the whole year nilikuwa almost siwezi kujihudumia, kwa maana ya kwamba nilikuwa nahitaji mtu anaweza kunisaidia kwenye kuhudumia mahitaji yale muhimu, kwa sababu nilikuwa niko mtu wa kulala tu hivyo. So ilikuwa ni tabu kidogo, na wakati mwingine niliwaza kuhusiana na ndoto zangu za elimu labda ndo zinaishia hapo, lakini pia sio tu hicho, nilikuwa wakati fulani namuuliza Mungu kwamba sasa vision ambayo ulinipatia, kwa sababu vision ambayo Mungu alinipa it was so clear, ilikuwa niko form 5. Sasa nikawa namwambia Mungu, hii vision ulionipa, hii vision nitaenda vipi kama siwezi kutembea? Nitaenda vipi kama naumwa, kama nina shida hii? Because nilikuwa nina almost paralyzed, yani kutoka kiunoni kwenda chini, nilikuwa naanza kupoteza uwezo wa kutembea na kujihudumia. Kwa hiyo it was a tough time kwa mimi, na nilikuwa ni kipindi cha mwaka mzima, lakini kipindi ambacho nilimwamini Mungu kuliko wakati mwingine. Nilijifunza kumwamini Mungu kuliko wakati mwingine, kwa sababu there was no way out. Nisingeweza kupata tiba ya aina yote ambayo ingeweza kunisababishia kupona, kwa sababu hata daktari alikuwa ananihudumia alinieleza ubaya wa tatizo nilionalo. Option iliyokuwa wakati huo ilikuwa labda ni kusafiri kwenda India na vitu kama hivyo, na at that particular time familia yangu haikuwa kwenye position ya kuweza kunifanikisha kwenye hilo. Kwa hiyo ilibaki tu mikononi mwa Mungu, na ilikuwa ni point mbaya kwa kweli kwenye maisha yangu. Nilifikiri ingeweza kuwa mwisho wa ndoto zote ambazo ninazo na maono yote ambayo Mungu amenipa, lakini through it all I learned how to trust in Jesus and how to trust in God. So I went through it, lakini nikatoka na nikapona miraculously. Nilinyanyuka tu from nowhere. Na nakumbuka ilikuwa ni 2 weeks before kufanya mtihani wa taifa NECTA. Nilipokwenda shuleni, everybody believed nilikuwa nimekwenda tu labda kutimiza mradi, kwa sababu ukishakaa nyumbani mwaka mzima then unakwenda shuleni haujagusa kitabu, hujagusa chochote, then unakwenda shuleni 2 weeks before mtihani, ukizingatia nasoma combination ya EPM, watu ambao wamesoma pia mathematics unaweza kuwa wananielewa. Kwa hiyo it was tough for me. Nilifanya mitihani nikamaliza, lakini hata nilipomaliza kila mtu alikuwa ananionea huruma kwa sababu alijua siwezi kufanya chochote kipindi cha form 6. So nilipomaliza, namshukuru Mungu, pamoja na kwamba nilikuwa sijasoma, lakini nilifanikiwa kufaulu kwa kiwango cha kuendelea na masomo chuo kikuu. So hicho ni kipindi ambacho siwezi kukisahau kwa kweli. I was young, lakini ilikuwa ni tough kwangu na Mungu akanipitisha.
Pole sana, na Kiukweli kabisa ni kwamba Mungu anaishi, and that is why you got well, na Mungu amekusaidia umeweza kupita salama. Naamini na wengine pia watajifunza kwamba haijalishi upo kwenye changamoto gani, kama unaamini Mungu yupo, basi anaweza kukuvusha kwa lolote lile. Tunahitaji ushauri wako. Wewe una ushauri gani kwa vijana ambao bado wanaamini kwamba elimu na vyeti vyao ndio suluhisho kubwa katika kujikwamua kimaisha na hakuna ulazima wowote wa kutumia kipawa ambacho Mungu ndo hasa amekupa?
Elimu ni kitu ambacho lengo lake ni kukufungua macho, lengo lake ni kukuondoa kwenye ujinga, lengo lake ni kukutoa giza ambalo linaweza likawa mbele yako. Education is a means to an end, it's not an end to itself. Ni encourage watu kusoma, kujiendeleza, kutafuta maarifa, kujibidiisha katika kutafuta elimu ama kutafuta maarifa. Lakini elimu ni kama jua ambalo linamulika vitu, likishamulika vitu sasa sisi tunagusa, tunashika, tunajishughulisha na vile ambavyo jua limetumulikia ili tuweze kuviona. Mtu anayefikiri elimu ni mwisho, yani elimu ndio hahitaji kuona kitu kingine. Ni sawa sana mtu anaamka asubuhi na kuliangalia jua tu kutoka asubuhi mpaka jioni badala ya kutazama vile ambavyo jua linavyomulika. Ni encourage watu kujua kwamba kila mmoja wetu anacho kipawa ambacho Mungu amempa duniani kukifanya, na kile kipawa Mungu alichokupa ndio sahani yako Mungu aliyokuumba nayo, ndio through that ndio utapata kipato. Kuishi kwako kunajengwa katika kile kipawa Mungu amekupa na kusudi lako linajengwa humo. When you are into it, hautaishia tu kupata fedha, lakini ukuu wako upo kwenye hicho kitu. Your greatness imefichwa ndani ya kile kipawa chako. Kwa hiyo legacy yako, hata siku utakapoondoka duniani watu wakasema mtu fulani ameenda. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu alikuwa na kipawa fulani akakitumia, akatumikia lile kusudi la kipawa alichopewa, likampa earnings, likampa vitu mbalimbali, lakini kikubwa alama duniani. Huyu mtu alikuja kufanya kitu fulani. Ishara kwamba kila mtu anayezaliwa kuna kitu anapewa. Ndio maana kila mtoto anayezaliwa mchanga anakuja amefunga ngumi namna hii, kwa sababu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mtu anacho kitu special cha kwake Mungu alichompa cha kuja nacho duniani kwa ajili ya kukifanya. Kwa hiyo elimu itumike kukinakshi kile kipawa Mungu amekupa. Yaani kipawa chako kiwe kinakshiwe na elimu na maarifa na ujuzi. Yaani kipawa chako kitumike kikiwa kimenakshiwa. Kwa hiyo mtu ambaye kipawa chake kimenakshiwa na elimu automatically atatofautiana na mtu ambaye kipawa chake hakijanakshiwa. Kwa hiyo kikinakshiwa na elimu na ujuzi, inaweza usiwe mkubwa sana, lakini kadri siku zinazozidi kwenda utagundua kuna utofauti fulani. Kwa hiyo ni encourage watu kujiendeleza katika elimu, lakini kikubwa wafahamu kwamba kipawa ndio msingi, ndio kitu kikubwa ambacho changamoto unajua zipo. Changamoto hata ukioa bado zitaendelea kuwepo. Yaani kuoa sio kumaliza changamoto. Tena kwa dunia tulionao sasa hivi, huwezi kusema kuoa ndio kumaliza tatizo. No way. Kwa sababu nadhani wote tunafahamu kwamba kikubwa you need your own self discipline, lakini kuna vitu vitatu wanavisema. Kuna hofu ya Mungu, kuna hofu ya reputation, lakini kuna hofu ya malengo. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo lazima vikuguide. Yani lazima uhofie reputation, cause reputation speaks louder than character. Namba mbili, lazima uhofu Mungu kwanza, then reputation, then tatu ni ile hofu ya maono na malengo, kwa sababu Biblia inasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. So ukiwa na maono lazima utajizuia. Mtu anayetamani kukuza kipaji huwa anapenda kusema hichi kitu siku zote kwamba Mungu hakuumbi na skills, Mungu anakuumba na talent. Mungu anakuumba na talent, lakini kazi ya kuibadilisha talent yako kuwa skill ni ya kwako, kwa sababu watu hawashabikii talent, watu wanashabikia skill. Watu wanapenda kuona skills. Ndio maana kunaweza kukawa kuna waimbaji wengi, lakini mmoja akawa na skills fulani ambazo watu wanazipendelea zaidi, aidha katika uandishi, katika sauti yake anavyoimba, katika melody zake, zile ni skills. Lakini talent ya kuimba inaweza kawa ndani ya watu wengi, na mtu anaweza akawa na maamuzi ya kuizika ile talent ama kuitumia kuireplenish ikawa skill, na mwisho wa siku ikaweza kuonekana na watu. So wewe ambaye unahisi una kipaji fulani, work on it, fanyia mazoezi, fanyia mazoezi kile kipawa chako, jifunze, tafuta taarifa kuhusiana na hicho kitu chako, tafuta watu ambao wana hicho kipawa, wanafanya kama unachofanya wewe, waliofanikiwa, walifanikiwaje, chimba kuhusiana na hicho kitu. Make most of your time kwenye hicho kitu, kwa sababu utakuwa kile ambacho unatumia muda mwingi ukifanya. Katika masaa yako 24, kile ambacho unatumia muda mwingi ukifanya, automatically utakuwa hicho kitu. You can't be a footballer and then masaa 18 katika siku unayatumia kuangalia movie, unless unataka kuwa movie director. Lakini if you wanna be a footballer, That means katika masaa yako 24 ni muda gani mwingi unaotumia kudili na mpira, either kufanya mazoezi, either kuwa gym, either kuangalia mpira na wachezaji wengine mahiri wanafanya nini na kufuatilia maisha yao na discipline yao katika mchezo na vitu kama hivyo. What scares me ni ninapopata mafua au kikohozi before nikiwa kwenye ratiba ngumu ya events. Nikiwa katika ratiba ngumu, of course huwa sihofii kwa sababu sauti yangu haiwezi kukauka, sihofii kihivyo, lakini na najua huwa nahitaji koo langu kuwa sawa 100% ninapokuwa na ratiba ngumu. Wakati mwingine unakuta labda Ijumaa unamaliza mkesha, asubuhi yake labda unatakiwa kusafiri labda kwenda nchi fulani au kwenda mkoa fulani, ukifika huko una busy timetable. Sasa ukiwa kidogo koo lako haliko fiti, huwa inaniogopesha kidogo, lakini yeah, not that much.
Ni lini ulianza kuimba kama solo artist apart from choir na vitu vingine kama hivyo? Lini hasa ulianza kuimba?
Mimi nilianza kuimba kama solo artist mwaka 2014, ndiko ambako nilifanya track yangu ya kwanza kwa maana ya kurekodi proper, yani kabisa studio. Yeah, track ambayo ilikamilika, track ambayo ilianza kurekodiwa 2011 ikaja kukamilika 2014. Kupata sasa ile breakthrough kabisa ni 2016. Yeah, 2016 sasa ndo watu kwa upana zaidi wakafahamu Joel Lwaga ni nani na anafanya nini, na watu kuanza kufuatilia kujua kwa undani kuhusiana na huduma yangu. Yeah.
Asante sana kwa majibu yako mazuri. Je, kuna historia yoyote ya vipaji vya uimbaji katika familia yenu ama hiki ni kipawa ambacho umepewa wewe peke yako tu na Mungu?
Yeah, swali zuri huwa nalipenda. Yeah, of course sisi, mimi nimetoka kwenye familia ambao tuko kwenye line ya muziki yani. Yani muziki kwetu ni kitu ambacho kipo. Yani kipo. Na of course kwetu sio mimi tu ninayeimba, tunaimba wote kasoro mama. Yeah, lakini sisi tunaimba wote na hata ni swala la ukoo mzima. Nina ndugu zangu wengi tu ambao wanaimba, nafikiri wengine watu watakuwa wanawasikia, lakini labda pengine wengine hawatumii jina la Lwaga, kwa wanakuwa wanashindwa kujua kama ni ndugu zangu. Lakini kuna mtu anaitwa Nsajigwa Mordecai, yule mtoto wa babangu mkubwa kabisa anayefuatana na baba yangu. Lakini pia wadogo zangu wanaimba, wanapiga muziki. Yani of course niseme kwetu, yeah, yani kujua kuimba sio kitu kinachoshtua. Yani huwezi kumshtua memba yote wa familia yetu kwa sababu unajua kuimba. Yani kujua kuimba ni kama kuwa na mkono yani. Yani jambo ambalo humshtui mtu. So yeah, nashukuru Mungu kwa kweli.
Hiyo ni blessing hiyo. Kwa kweli familia yenu imebarikiwa sana. Hongereni sana na Mungu aendelee kuwasimamia. Kuna mtu ambaye alihitaji kujua historia yako ya kitaaluma, japo kiufupi, ni shule gani ulipitia, chuo gani ulisoma na kadhalika.
Mimi nilisoma shule za msingi tatu tofauti, na shule zote nilizosoma za msingi zilikuwa ni shule za serikali kabisa. Na nilisoma shule ya kwanza inaitwa Msimbazi Mseto, iko Ilala, mahali ambako nilizaliwa. Na shule ya pili nilisoma iko Tabata, mahali ambako tulihamia baadaye, inaitwa Liwiti, shule ya msingi Liwiti. Baada ya hapo nikamaliza shule ya msingi Mkoani ambayo niko Boma pale nyuma ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Baada ya hapo nikaenda Dar es Salaam Sekondari, nikafaulu kwenda Dar es Salaam Sekondari kwa ajili ya form 1 na form 2, form 3 nikaenda seminari iko Mbeya inaitwa Emmanuel Lutheran Junior Seminary. Baada ya hapo form 5 na form 6 nikaenda Njombe Sekondari ambako nilikuwa hapo kwa advance, nilikuwa nasoma combination ya EGM. Nilipomaliza nikaenda Teofilo Kisanji University Mbeya ambako nikamaliza shahada yangu ya uchumi hapo BA in Economics. Yeah.
Sasa ukiachana na uimbaji, Joel Lwaga anajishughulisha na nini nje ya mziki wa Injili? Kwamba tunajua kila mtu anaweza akawa na kipaji fulani, anapenda kuimba na kadhalika, lakini pia bado kuna vitu vingine ambavyo ni vya kawaida kabisa vya kijamii ambavyo anatamani kuvifanya. Inawezekana ikawa labda ni kupika au labda kucheza mpira ama uchoraji na kadhalika. Joel, wewe unapenda kufanya nini?
Na mimi niseme kwanza nina vipaji vingi, na vipaji vingi kwa kweli. Currently sasa hivi maisha yangu kwa 90% ni muziki, lakini yako mambo mengine. Of course nilipokuwa shule nilikuwa na kipaji cha kucheza mpira, nilikuwa nacheza mpira, lakini pia darasani namshukuru Mungu nilikuwa pia niko vizuri, nilikuwa nachora, nilikuwa nafanya vitu vingi vingi tofauti tofauti. So nikiwa nyumbani, yeah, I cook, naweza kupika vizuri sana tu kwa sababu sisi tulikuwa kwenye mazingira ambayo ilikuwa ni very rare mama kuchukua msichana wa kazi wa kusaidia kazi nyumbani. Mara nyingi tulikuwa tunafanya wenyewe. Napenda kuogelea pia nikipata time za kupumzika, au mara nyingi nikisafiri kwa ajili ya huduma, mara nyingi napenda kwa nimepumzika hotelini labda na vitu kama hivyo, napenda kuogelea.
Nafanya shughuli mbalimbali, nafanya kilimo. Wakati fulani huko nyuma nilikuwa ninafanya, naandikia watu, natengenezea watu business plan, nawatengenezea watu vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na biashara.
Wewe unachokiona ndani ya miaka 10 ijayo ni kitu gani? Ama tuliweke kwamba vision yako ni nini? What's your vision?
Mara nyingi watu wakiniuliza unajiona wapi miaka 5 au 10 ijayo, jibu langu mara nyingine linaonekana kama ni rahisi, lakini unasema tunajiona bado nikiwa madhabahuni. Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba vision yangu inahusika sana na mahali ninapotumika. Ninaamini kabisa Mungu ameniita kwa makusudi, na Mungu alikuwa clear kabisa katika wito wangu, au tunaoita vision, katika maono ambayo Mungu alinipa. Ninaamini kwamba Mungu hajaniita kwa ajili ya Tanzania peke yake.
Well, tunaamini kabisa kwamba Mungu atakufanyia wepesi, na kutokana na maono uliokuwa nayo, basi hakuna shaka utafika na Mungu atakusimamia. Hili ni la kizushi kidogo. Wakati ukiwa unatunga nyimbo zako, kama ni unatunga wewe mwenyewe, ukiwa unatunga, ni vitu gani ambavyo huwa vinakutia nguvu ya kuendelea kuandika, labda kama ni nyimbo unaanza kuandika?
Of course katika uandishi wangu umebase sana kuhusiana na personal experience yangu mimi na Mungu, lakini pia maisha yangu ya kila siku. So inspiration ya nyimbo zangu zinahusiana hasa na kile ambacho mimi binafsi nimeki experience, lakini pia maisha yangu ya kila siku ninavyoyaona, yani unaona. Kwa hiyo kinachonipa nguvu ya kuandika, mara nyingi message zangu huwa zinatokana na kuwa pengine katika kujiuliza swali fulani kuhusiana na kitu nimeona ama kitu nimepitia, ama kwa mfano Sitabaki Nilivyo ilikuwa ni katika maswali. It was a moment ambayo nilikuwa nimefikia hatua ya kukata tamaa kabisa, na ni point ambayo watu wengi wanafikia point ambayo sasa unaona huoni tena mbele, huoni tena mwanga, hakuna kinachoonekana kama tumaini mbele yako. So unapofikia hiyo hatua, unapomwambia sasa Mungu kwamba I'm giving up, ninachoka mani, sioni tena ukitokea mbele na kunivusha katika lile ambalo umeniahidi, then Mungu anakupa message kwamba mimi mtetezi wako niliye hai, hautabaki kama ulivyo, you see. So that voice ndani yako ndio inayokupa nguvu, inayokupa inspiration ya kuinuka na kutamka juu ya maisha yako. So ndio maana utagundua nyimbo zangu nyingi ni sizungumzii nafsi ya tatu, sizungumzii third part. Mara nyingi najizungumzia mimi kwamba sitabaki jinsi nilivyo, Baba mmoja kunifurahisha, mimi ni wa juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni vitu ambavyo ni experience. Wakati mwingi sana huwa ni ngumu mimi kuimba kitu ambacho sikijui, na ndio maana wakati wote nimetamani ni kumuomba Mungu kwamba natamani nikufahamu zaidi, ili napotaka kuimba kuhusu wewe niimbe nikiwa, kwa sababu kiwango changu cha kukujua ndio kiwango changu cha kuweza kukuabudu na kukusifu na kukutaja. So inspiration yangu inatokana na kitu ambacho nakijua, kitu ambacho kinanisukuma ndani. If I don't know about something, sitaimba. Ndio maana mara nyingi siwezi kuimba vitu ambavyo kiukweli havijaujaa moyo wangu au sivifahamu. So what I know, kitu Mungu amekifunua kwangu, experience yangu ya maisha ndio inapeleka kwenye writing zangu.
Wow. Wow. Yani it is very inspiring. Ya hiki ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika uimbaji wako na katika message ambayo unaifikisha. Message zako ama nyimbo zako zimekuwa na uhalisia wa hali ya juu, na ndio maana yoyote yule anayeimba huwa anaifeel kuanzia kwenye moyo wake, kwa sababu inaweka nafsi yako wewe mwenyewe wakati wa kuimba hiyo nyimbo. Asante sana na.